Karibu tulisongeshe gurudumu la Mungurumo wa Sifa. Karibu nda.
Naitwa Ndahani Lugunya.
Nilivyoongea. Sawa, baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Baba Loni, kama vile nafurahi jamani. Yaani natamani kama ningemuuliza baba furaha ni ya nini, lakini naogopa kuuliza wasikilizaji wasije wakanania. Yawezekana ni siri.
Hiyo pia unaweza kuuliza. Najibu ni rahisi tu. Mtakatifu Paulo anatuambia kwamba tuwe na shukurani kwa Mungu kwa kila jambo. Kwa hiyo hata siku ya leo tumeamka salama, tunaendelea na wajibu wetu vizuri, ni swala bado la kumshukuru Mungu, na kwa hiyo kufurahi ni jambo muhimu.
Amina.
Amina.
Amina sana, nimeipenda hiyo. Basi baba, kama ambavyo nilianza, kipindi cha Mungurumo wa Sifa Alhamisi hii ya leo kinahusu nini hasa?
Kwa kweli Alhamisi zote tunahusika na liturujia, na kwa kuwa tuko katika kipindi cha Kwaresma, basi tusisite tumwalike tena msikilizaji wetu afaidi mambo mbalimbali yatakayohusu liturujia.
Karibu sana misionari wa shirika la Damu Azizi ya Yesu ili tuweze kushirikishana mengi katika hayo. Na baada ya kutoa tangulizi kweli, Alhamisi zote huwa zinahusu liturujia, na kama ambavyo umeanza, natamani tufahamu ama utuelezee kwa undani mada ya leo ni ipi?
Mada tufanye ufafanuzi wa matendo makuu yanayofanyika wakati Kwaresma, na wakumbusha tena kwamba hayo matendo kiliturujia Kwaresma ni yale yanayofanyika na Kanisa Katoliki.
Sawa. Basi kwa kufahamu kanisa linafanya nini kuhusu Kwaresma?
Tuseme kwa neno hata la kigeni lakini ambalo linalobeba maana nyingi ni lile la Kilatini, linasema austere. Austere ambalo linamaanisha sio tu mfungo na kujinyima, lakini hata linahusisha mafundisho mbalimbali ambayo kanisa linayatoa na linahimiza kwamba waamini wake waweze kuyatenda. Kwa hiyo tungeweza kueleza kwa kifupi tu hivyo kusema kwa kutumia hilo neno austere, kanisa linaishi Kwaresma. Tunasema kufunga huko ambako kunatanguliwa na sala, kufunga huko kunaboreshwa na neno la Mungu, tafakari ya kina, lakini pia mfungo huo utahitimishwa na matendo ya huruma. Na kama tukirejea kidogo kipindi kilichopita, tulishasema kwamba matendo ya huruma yako katika makundi mawili, yale makundi ya matendo ya huruma ya kimwili na yale ya kiroho.
Kimwili ndio.
Ili tuweze bado kumfaidisha msikilizaji wetu, nifanye tena rejea kwamba tulisema hayo matendo ya huruma ya kimwili ni pamoja na kumlisha mwenye njaa, kuwapa maji wenye kiu, kuwavisha walio uchi, kuwalinda wasio na makazi, kuwatembelea wagonjwa, kuwatembelea wafungwa au kuwakomboa mateka na kuwazika wafu. Na yale matendo ya huruma ya kiroho yanahusisha kuwaelimisha wasio na ufahamu au wajinga, kuwashauri wenye shaka, kuwaonya wakosefu, kuwavumilia wanaotudhulumu, kusamehe makosa, kuwafariji wenye shida na kuwaombea wazima na wafu. Kwa kifupi tungeweza kusema kuna matendo 7 ya huruma ya kimwili na matendo 7 ya huruma ya kiroho.
Matendo 7 ya huruma kiroho.
Matendo hayo yote tumeshasema chimbuko lake ni maandiko matakatifu, lakini maandiko matakatifu yatakayopata kielelezo chake katika maadhimisho ya kila siku ya kiliturujia.
Sasa baba, wakati unatoa ufafanuzi na umesema ya kwamba matendo hayo yote yanapata chimbuko katika maandiko matakatifu ambacho ndicho kielelezo katika maadhimisho ya kiliturujia. Pengine sasa tufahamu katika kipindi hiki cha Kwaresma kuna alama gani za kipekee za kiliturujia?
Umeuliza swali zuri sana ambalo litaweza kuwa msaada sio tu kwa wasikilizaji wetu, lakini hata wale wanaotufuatilia katika mitandao mbalimbali hiyo ya kijamii ambayo tumeshaisema. Alama ya kwanza kwa kweli tunaona kwamba makuhani, yani wale wanaoadhimisha hizo ibada mbalimbali, wanavaa kasula na stola ya rangi ya zambarau au urujuani. Hiyo ni rangi ambayo ni kielelezo cha maombolezo, mateso au huzuni, isipokuwa Jumapili ya 4 ya Kwaresma, ile Jumapili ambayo kwa Kilatini inaitwa ya Laetare, yani ya furaha. Kwa nini furaha? Furaha kwa sababu tunakaribia kuadhimisha fumbo lile kubwa la Pasaka, la kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Licha ya alama hii ya kwanza ya mavazi wanayovaa mapadre au makuhani, lakini kuna alama ya pili. Alama ya pili tunaiona pale presbiterio. Presbiterio ni mahali patakatifu, pale panapojumuisha madhabahu au altare, na hapa hapawekwi maua.
Na hata kama patawekwa vitambaa, vitambaa hivyo vitakuwa bado vya rangi zile za Kwaresima, yani zambarau au urujuani, zisizo na urembo, na vinara vyote vinavyoizunguka madhabahu vitaondolewa hadi wakati wa maadhimisho ya Pasaka, vitarudishwa tena.
Yaani
Hivyo ni vinara vinavyoweka taa na hata mapambo mengine, hivyo vinaondolewa.
vile vinavyoweka taa, maua.
Lakini basi kuna alama tena ya tatu ya kiliturujia wakati wa Kwaresima. Hiyo alama wakati huo wa Kwaresima, Gloria au utukufu haisaliwi siku zote hizo za Jumapili au siku za katikati ya wiki. Haleluya haitanenwa na wala haitaimbwa kwa kipindi chote. Alama nyingine ni alama ya ule mziki ambao kikawaida nyimbo mbalimbali tunazozitumia na hasa ala za kimziki.
Mhm.
Ala za kimziki kama ngoma, kama kinanda, ala hizo kimsingi na kayamba havikutakiwa vitumike.
Kayamba.
Na kama vitalazimika kutumika, kwa mfano kinanda kinachotuni wimbo kitatumika kwa sauti ndogo kwa ajili ya kutuni wimbo na kusindikiza wale waimbaji, lakini isiwe kwamba zikapigwa kwa namna ya mashangilio. Ngoma na midundo pia hairuhusiwi wakati huo wa Kwaresima. Alama ya tano ni ibada tunazozifanya za njia ya msalaba ambazo zinaweza kufanyika katika familia kwa mtu binafsi, lakini hasa zinafanyika kwa pamoja kama jumuiya katika vigango na katika parokia mbalimbali. Alama ya mwisho kwa leo niitaje, inahusu maadhimisho ya ndoa. Maadhimisho ya ndoa hata kama ni msingi sana, kwa sababu ni sakramenti inayosaidia kupatikana hata kwa sakramenti zingine nyingi, lakini wakati wa Kwaresima, kwa kuwa ndoa inahusisha mashangilio, ninyi mnafahamu,
Ndio.
Mhm.
basi ndoa haziruhusiwi kuadhimishwa. Lakini ikitokea kwamba kuna mtu yuko katika hatari ya kufa, ndoa itaadhimishwa lakini bila mashangilio yoyote. Na kwa hiyo wale ambao baada ya kuishi pamoja au kufanikiwa kubariki ndoa zao, wasisite kuendelea na maandalizi ya ndoa hata kama hazitaadhimishwa katika kipindi hicho.
Yaani nikataka niseme baba kama vile Lugunya alikuwa anafikiria kama angefunga ndoa.
Mhm.
Sasa Kwaresma hii ndugu yangu
Asubiri kidogo, muda utafika ambao ataweza kubariki ndoa yake vizuri zaidi.
ni leo tu asubuhi, yani muda mfupi tu uliopita, ni kama vile baba ulichungulia, kwa sababu tumeulizana hapa.
Mm. Ehe.
Sasa ndugu yangu unataka kufunga ndoa na Kwaresma hii vipi?
Mm.
Tukauliza utaratibu, kwani baba kama vile umechungulia kidogo hapo. Naona kama vile ametuibilizia. Kwa ndugu yangu tusubiri subiri, tuendelee tukusanya michango.
Haya, basi pamoja na babu umegusia kuhusu maadhimisho ya ndoa, vipi kuhusiana na sherehe nyingine?
Basi kuna hata sikukuu au sherehe zingine za watakatifu. Sherehe hizo au sikukuu hizo zikiadhimishwa, basi zinaadhimishwa kwa kupunguzwa hadhi yake ya kiliturujia.
Mm.
Zikipunguzwa maanake zinaenda kwenye hadhi ya kumbukumbu au kumbukumbu ya hiari. Na zinapopunguzwa kwa namna hiyo, hata makuhani watavaa stola na kazula ya rangi ya ile ya Kwaresima tuliyosema, urujuani au zambarau.
Natamani baba angetupa na mifano kidogo. Ndani ameuliza sherehe nyingine. Kuna baadhi ya sherehe kama zipi ambazo pengine zinakuwa ni kumbukumbu ya hiari na nyingine ni kumbukumbu za kikanisa kawaida?
Hapa tunamaanisha zile sio sherehe za Bwana, ni sherehe au sikukuu zinazokumbuka watakatifu mbalimbali. Kwa hiyo ninyi mfahamu kwamba kiliturujia hizo sikukuu zina hadhi mbalimbali. Tulitaja hapa kuna kumbukumbu ya hiari, kuna kumbukumbu, kuna sikukuu na kuna sherehe.
Mm. Mhm.
Sherehe ndiyo ni ile hadhi kubwa kabisa, yani tungesema the maximum of Catholic celebration. Hizo ni sherehe, na hizo ziko nyingi tu. Basi kumbe wakati wa Kwaresima sherehe na sikukuu zinapunguzwa nguvu zake. Hizi zinazohusu watakatifu zinaazimishwa kama kumbukumbu.
Mhm.
Kwa hiyo ina maana kama kumbukumbu hakutakuwa na utukufu na wala hakutakuwa na sadiki ile credo, na hata kutakuwa na haleluya. Na au pia zinaweza kuadhimishwa kama kumbukumbu ya hiari, kwa maana kwamba padre ataweza kuadhimisha au kutoadhimisha na hata kuwa amefanya kosa kiliturujia.
Baba, nibaki hapo hapo na wewe. Pengine kuepuka mashangilio na sherehe hizi kunaashiria nini?
Tuseme kwamba kwa kufunga iliyo alama ya toba, basi mama kanisa anatutayarisha sisi katika ngazi ya mioyo yetu, ili basi kwa maadhimisho hayo ambayo tunayoyafanya kwa mtindo wa toba yawe maandalizi kwetu ya kuadhimisha mafumbo makubwa yale ya Pasaka kwa furaha zaidi baada ya kipindi hiki cha siku 40 cha toba.
Sawa. Na katika maelezo yako na makatazo ya sherehe hizi yanahusu sherehe zote ama ni baadhi ya hizo sherehe?
Tuseme baadhi au kiasi kikubwa cha sherehe, lakini kuna tofauti mbili za ukali huo wa Kwaresma. Kuna sherehe mbili ambazo hata wakati wa Kwaresma zinaadhimishwa katika ngazi yake ya sherehe. Na hizo ni Machi 19 ambayo ni sherehe ya Mtakatifu Yosefu, ninyi mnafahamu, na tarehe 25 mwezi Machi tunaazimisha ile sherehe ya Bikira Maria kupashwa habari na malaika. Kanisa linaweka kando rangi zake za zambarau ile au urujuani wakati huo, na litatumia mavazi meupe, litaimba pia utukufu au gloria, na litasali ile na sadiki au credo. Kwa nini? Kwa sababu mababa wa kanisa walisema kwa lugha rahisi tu, walisema kwa mfano, siku ya kupashwa habari Bikira Maria, sisi tunaangaziwa, mwanga wa Mungu unatujia, na kwa hiyo basi tunaweza kusherekea. Tutoe maelezo kidogo hasa kuhusu hizo sikukuu mbili. Tumesema kwamba sherehe ya Mtakatifu Yosefu ni kwa sababu yeye tunatambua kwamba ni mlezi wa kanisa la ulimwengu. Yeye ndiye ni baba mlezi wa Yesu. Basi ni sikukuu ya daraja kubwa, kwa hiyo tunaita sherehe. Na ni siku ya mapumziko katika hata nchi kadhaa mbalimbali duniani, huko Ulaya na Amerika inaadhimishwa kama sikukuu ya siku ya kitaifa ya mapumziko. Lakini bado kuna nchi nyingi tu duniani ambazo pia haziazimishi kwa mtindo huo wa mapumziko ya kitaifa. Na ya pili basi tumesema ile sherehe ya Bikira Maria kupashwa habari kwamba atakuwa mama wa mkombozi.
Habari. Mungu.
Pale tunasherekea fumbo lile ambalo litatupelekea Noeli. Yesu asingezaliwa kama asingetungwa mimba tumboni mwa mama Yesu, kwa mama Maria. Kwa hiyo Yesu ni Mwokozi ambaye katika maisha yake kweli itakuwa ni msaada kwetu katika kampeni dhidi ya dhambi. Lakini tunafahamu pia kwamba Bikira Maria ambaye anakuwa mama wa Yesu baadaye atatambulishwa na Yesu kwetu kama pia ni mama yetu. Kwa nini tunaadhimisha vizuri sana hii sherehe ya kupashwa habari Bikira Maria? Tunaadhimisha hasa ule msimamo wake Maria, yeye ambaye aliyenena wazi kwa malaika. Kwa ile ndio yake, basi ile kasoro ambayo ilipatikana kwa Eva kuridhia dhambi au kwa Adamu, basi ile dhambi sisi tunapata nguvu ya kupigana nayo, kwa sababu Bikira Maria aliyesema ndiyo kwa Mungu, ndiyo hiyo ikamzaa mkombozi. Mkombozi huyo atakuja kutukomboa toka dhambi hizo za kale. Kwa hiyo hakika huu ni wakati mtukufu, wakati ambapo kama kanisa tunaadhimisha, tunasherekea.
Msikilizaji ambaye unatufuatilia kupitia ukurasa wetu wa YouTube Mwangaza Digital, ikiwa utakuwa na swali kwa yale ambayo tumekwisha kuanza na misionari hapa ambaye ametushirikisha mengi kuhusiana na liturujia, lakini hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma kuna matukio mbalimbali huwa tunayaona pengine hayatendeki ama mengine yanatendeka na hatuelewi kwa nini hili liko hivi, kwa nini liko hivi. Ikiwa utakuwa na swali, waweza tu kutuma swali lako huko, basi nasi tutapitia ujumbe huu ambao utakuwa umeutuma ili baba aweze kukupa ufafanuzi wa kina. Lakini pia unatufuatilia na kupitia Mwangaza FM kwa masafa ya 90.8 bila kusahau 105 ama tovuti yetu ya www.radiomwangaza.co.tz. Waweza pia kutuma swali lako kupitia ujumbe mfupi kwenye namba 0735 78 78 20 ikiwa utakuwa na swali kwa yale ambayo baba amekwisha kuyajibu hapa, pengine kuna mahali umeachwa.
Unahisi hujaelewa vizuri, basi tuma ujumbe wako mfupi nasi tutausoma hapa, baba atatupa ufafanuzi. Lakini bado tunaendelea mbele, kipengele ni liturujia, na leo tunazungumza juu ya mambo mbalimbali ambayo hasa tunaona yanatendeka na amana, wakati mwingine hayatendeki kiliturujia, hayo yanakuwa yamekaaje katika kipindi hiki cha Kwaresma. Lakini baba punde aliweka mapumziko, kabla ya kuweka mapumziko mafupi, ametoka kuzungumzia makatazo yanayohusu sherehe zote na akatolea mfano kupashwa habari Bikira Maria, hii ni ile ya tarehe 25 mwezi wa 3, lakini pia tarehe 19 mwezi wa 3 sherehe ya Mtakatifu Yosefu. Sasa mimi natamani kufahamu baba, kuna matukio mengine ya kipekee?
Tuseme kuna moja la pekee ambalo tunapenda kulirudia rudia kwa sababu ndilo linatuelekeza vizuri hata hiyo toba yote tutakayoifanya Kwaresma. Nayo ni ile Jumatano ya Majivu. Ile Jumatano, siku ambayo Kwaresma ilianza rasmi, ilizindua kipindi chenyewe, na sisi waamini tukapokea majivu ambayo kwa kweli ni ushuhuda, kielelezo cha hamu yetu ya kufanya toba na hata kushiriki mateso ya Kristo. Na hiyo Jumatano ya Majivu, kama mtakumbuka vizuri, kwa wale ambao mlibahatika kwenda kwenye ibada au kusoma kwa wakati wenu, katika Jumatano hiyo ya Majivu tulipata miongozo ya namna ya kuishi hizo siku 40 za Kwaresma, na tutatoa hata mifano michache hasa inayopatikana katika masomo ya siku ile. Somo la kwanza mtakumbuka lilitoka katika kitabu cha Nabii Yoeli, Yoeli sura ya 2, na lilitualika kufanya nini? Alisema msilarue mavazi yenu, sio mambo ya nje, mlarue nini?
Mavazi
Mioyo.
Mioyo yenu, mioyo yenu.
yetu.
Kwa hiyo kwenye moyo ndipo ambapo hamu yetu ya kujipatanisha na Mungu ipo, na kutoka kwenye moyo tutaweza hata kuyaishi matendo hayo ya nje. Katika somo la waraka la siku hilo, basi lilituambia kwamba wakati uliosubiriwa, wakati wa wokovu ndio sasa. Kwa hiyo likimaanisha kwamba tusichelewe chelewe katika mambo mengine. Toba ni swala la muhimu. Tunapenda kwenda Pasaka, toba ni muhimu, kufunga ni muhimu, tusali na tuyafanye kwa moyo wote. Na hatimaye Injili ya siku hiyo ambayo ilitupa maagizo ya namna ya kuishi Kwaresma, tena kwa namna rahisi tu, juu ya kusali kwetu au kuomba, juu ya kufunga na juu ya kutoa sadaka. Yesu alihimiza kwamba si haya yote tuyafanye sio kwa ajili ya kujionyesha kwa nje, bali yawe kielelezo cha mioyo yetu inayokubali kuongoka. Na Yesu akawa anasema basi, kama tulivyosema hata katika kipindi kilichopita, kusema kwamba Yesu asema na Baba yenu aliye sirini atawajazi.
Atawajazi.
Kumbe kuna fanaka, kuna mambo, zawadi kubwa ambayo Mungu anatuahidi kama tukiishi vema Kwaresma yetu.
Sala, mafungo na matendo ya huruma vinatosha kuifanya Kwaresma kuivisha Pasaka?
Ni kweli kwamba hayo matendo matatu ni matendo msingi ya Kwaresma, lakini hayatoshi. Mama Kanisa anahimiza sana kwamba pamoja na hayo matendo tusisahau umuhimu wa maandiko matakatifu ambayo ni nyenzo muhimu sana ambayo itatupatia mwongozo wa kila siku, kwa sababu ina mada, inafafanua vizuri zile mada msingi za Kwaresma. Na juu ya maandiko hayo matakatifu niweke bayana kwamba majuma yale matatu ya kwanza ya ndiyo yanayotuita kwenye sala, kwenye toba na kwenye kutenda matendo ya huruma au matendo mema. Na ingawa kanisa linasisitiza kwamba masomo yake ya toba yaendelee isipokuwa ile Jumapili ya nne ya Kwaresma ambayo ni Jumapili ya Letare, Jumapili ya furaha, lakini basi iko ambayo ni Jumapili ambayo iko katikati ya safari ya Kwaresma. Tunafurahi hata wakati huo, tumesema tena hapo awali kusema kwa sababu Pasaka imekaribia. Napenda niwakumbushe tena kwamba tafakari juu ya furaha ya Jumapili ya nne ya Kwaresma inatanguliwa na tafakari za Jumapili zingine tatu. Yaani Jumapili ile ya kwanza tulisema ni Jumapili ya majaribu ya Yesu, Jumapili ile ya pili ambayo tunakaribia sasa kuiadhimisha ambayo itakuwa ni Bwana Yesu anang'aa sura pale mlimani, na Jumapili ya tatu ni juu ya mwanamke Msamaria. Mwanamke Msamaria ambaye atakutana na Yesu. Anakutana na Yesu kwenye kisima cha Yakobo, na hapo Yesu ataamsha ndani ya mwanamke huyo shauku mpya ya kusema kwamba ili tuweze kuabudu vizuri Hatutahitaji sijui sehemu au mlima wa pekee, kwa sababu tutamwabudu Mungu katika roho na kweli.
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 Na huo mwaliko ni muhimu sana kwa safari ya Kwaresma. Kwa hiyo tuzingatie maandiko matakatifu yatusaidie kuishi vyema mfungo wetu.
Samahani baba, kabla hujaendelea katika ufafanuzi wa jibu hili, katika hii Dominika 4 utukufu inaruhusiwa kuimbwa?
Katika Dominika hiyo ya nne utukufu hautaimbwa. Lakini maneno utaona tutakayosoma katika sala mbalimbali yatakuwa yanatualika tufurahi, kwa sababu kweli kwamba kama tulivyosema ile sikukuu ya sikukuu, Pasaka inaitwa sikukuu ya sikukuu, imekaribia.
Na zile ala za muziki pia zinaweza kutoa.
Ala za mziki zitafuata, zitatumika, lakini kama nilivyosema katika angalisho bado la Kwaresima. Ni Jumapili ya furaha, lakini bado tuko Kwaresima.
Sawa.
Na basi baada ya kuelezea kidogo juu ya haya majuma matatu ya kwanza, basi dhamira ya pili ambayo Kwaresima inatuongoza inaletwa bado na masomo ambayo ni maagizo kwa ajili ya wale wakatukumeni. Wakatukumeni mnafahamu ni akina nani? Ni akina nani?
Ndio.
Nami pia nilipata bahati ya kubatizwa kama mkatukumeni.
Safi, basi vizuri.
Kwa kumbe tulipaswa wewe ndo tukuite mkatukumeni.
Hebu tujuze ilikuwaje?
Mimi si tulimpa tu.
Bahati hiyo unaiweza kuielezeaje wewe?
Mkatukumeni ni Mkristo yeye ambaye anayejiandaa kwa ajili ya sakramenti ya ubatizo, kwa maana ni Mkristo ni
Ndio, ni Mkristo, ni mtu mzima ambaye bado hajabatizwa.
Mzima
Kwa hiyo bado sio Mkristo.
hajabatizwa. Ndio.
Ni mtu mzima ambaye anatamani kuendea safari ya ufuasi wa Kristo. Kwa
Ndio.
kwa njia ya ubatizo.
hiyo atakuja kubatizwa wakati mwafaka ambayo ni Jumamosi kuu ile ya kesha, ile kesha ile ya usiku, ya kesha ya Pasaka.
Ndi kesha ya Pasaka.
Ndio. Basi, kwa hiyo basi tunasema kwamba haya masomo katika hii dhamira ya pili yatatuongoza na yatawasaidia, yatawaandaa hao wakatukumeni. Wakatukumeni ambao wanajiandaa kweli kuingizwa katika Ukristo, ni kwao ni nafasi ya pekee kweli. Kwa hiyo wataishi hizo siku zote wakijiandaa kwa huo usiku wa kesha huo wa Pasaka, ambapo sakramenti zinatolewa, sakramenti ya ubatizo, lakini kwa kuwa ni watu wazima basi watapata hata pia sakramenti ya kipaimara. Masomo ya huo usiku yanaweka mbele yetu juu ya wahusika na matukio hata yale ya msingi ya Agano la Kale yanayotangulia kumuelezea Kristo na fumbo la Pasaka. Kwa hiyo tutasikia juu ya Kristo kwamba ni Adamu mpya, lakini pia tutasimuliwa juu ya Isaka wa Agano anayeandaa kutuelezea vizuri juu ya Kristo anayetoa sadaka ya Agano Jipya. Lakini pia tutasikia juu ya kanisa ni sanduku jipya linalowaokoa wanadamu kwa maji ya ubatizo. Dhamira ya mwisho ambayo inasaidia sana kuyaweka wazi hayo matendo ya Kwaresima, nayo pia inatoka katika maandiko, inayojitokeza hasa katika zile wiki mbili za mwisho za Kwaresima. Nayo inahusu upinzani unaoongezeka wa Wayahudi dhidi ya Kristo. Kwa hiyo Jumapili ya sita na ya mwisho wa Kwaresima, yaani ile Jumapili tunaita ya mateso, wengine wanaita Jumapili ya matawi, Jumapili ya mitende, hiyo itaanzisha Juma Kuu, Juma Takatifu. Na katika siku hiyo basi liturujia ya Juma Kuu itaanza kupata muonekano wake wa kimateso. Yesu kweli ataingia Yerusalemu, anashangiliwa, lakini mashangilio hayo kumbe yanabeba nyuma yake ile chuki ya Wayahudi wanaoona kwamba kwa nini huyu ashangiliwe. Na kwa hiyo basi Jumapili hiyo ya matawi ya mateso itatusindikiza mpaka tutakapofika Alhamisi Kuu, tutakapoanza zile siku tatu kuu za Pasaka ambayo kwa Kilatini zinaitwa Triduo Pasquale. Basi hiyo Triduo, hizo siku kuu tatu ni muhimu sana, na kwa sababu ya umuhimu wake basi nitaomba tena ninyi watangazaji tuandae tena fursa ya kuelekeza wasikilizaji wetu namna nzuri ya kuziishi ili waweze kuifaidi Pasaka yenyewe.
Wakati baba anazungumza nikakutazama Lugunya, Baba alivyosema Tridio Pascale, nikaona kama umestuka hivi.
Pasquale.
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 Tridio Pasquale ndio.
Haya mambo haya. Mimi natamani tuanze na darasa kabisa la ni lugha gani hiyo baba?
Kilatini.
Ni Kilatini au ni?
Basi tujifunze Kilatini, Kitaliano, vyote vinatusaidia hata katika maelekezo ya kiliturujia kwa sababu ndizo ndio.
Naomba niwe mwanafunzi wako wa kwanza kwa sababu haya mambo nikielewa walau naamini yatanisaidia zaidi kuendelea kuongeza.
Ha?
Haya basi, kwa wakati huu baba, niendelee na maswali, na yapo maswali ambayo yako nje kabisa ya mada tuliokuwa tunaizungumza siku ya leo. Kwa hivyo nitayasoma yote alafu utatoa majibu kwa yale ambayo itawezekana kwa leo leo, mengine ambayo basi tutayasogeza labda kwa wiki ijayo, yafaa pia itakavyokupendeza wewe.
Sawa.
Haya baba, nianze na huyu anasema, mapendo daima, naomba kuuliza namna ya usomaji wa masomo, hasa somo la kwanza na la pili, maana wengine huwa wanaanza somo katika, wengine wanasema la kitabu cha utaratibu mzuri ni ipi? Yaani
Somo katika cha au kuna somo la kitabu cha.
kitabu cha au somo.
Tumwambie huyo mpendwa msikilizaji kwamba katika uandishi wa hayo maneno yanayotanguliwa kusomwa kwa masomo, tatizo kubwa liko daima katika tafsiri zilizofanyika vipindi mbalimbali vya kanisa. Mtakumbuka kwa muda mrefu sana tulikuwa tukisema kwamba somo katika kitabu cha hivi, lakini basi katika marekebisho ya kiliturujia yaliyofanyika karibuni, basi haisemwi tena somo katika kitabu cha, lakini inasema kwamba somo la kitabu au la waraka fulani, somo la Injili. Sawa? Kwa hiyo basi tukumbuke hilo, itatusaidia hata katika maadhimisho yote ya kiliturujia.
Ndio. Sawa, huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Naomba kuuliza baada ya kutamkwa injili inatoka wapi? Huwa tunapiga ishara ya msalaba katika paji la uso, mdomoni na kifuani. Je, ni sahihi kufanya hivyo jumuiani? Mama Irene kutoka Chinangali.
Tuseme kwamba hizo alama katika zenyewe tunatambua maana yake kwamba hilo neno ambalo tutakalolisikia basi liweze kueleweka katika akili yetu, liweze tuweze kulinena kwa ujasiri mkubwa, kama vile ambavyo kwa mfano wote tumejaliwa tumepata sakramenti ya kipaimara, tumempata Roho Mtakatifu, kwa hiyo tulinene kwa ujasiri na hatimaye hilo neno liwe limejikita katika moyo, liwe kweli linatoka katika mtima, tuseme kisaikolojia tungeweza kusema hivyo, si ile sehemu ambayo inaweza kuzaliwa hata mawazo makubwa.
Mm. Mhm.
Basi sasa somo hilo kama likisomwa iwe kanisani, iwe katika jumuiya ndogo ndogo, kusema hivyo, kurudia maneno hayo, kusema kwamba kuweka hizo alama kwenye utosi wa kichwa, kwenye kinywa au katika kwenye kifua, kuonyesha moyo, kwenye ishara ya moyo, tunaweza kufanya, ila kwa namna rasmi ni katika liturujia ya kwenye misa takatifu au pale ambapo hiyo injili inasomwa na mkleri, yani shemasi, padre au askofu.
Mm.
Asante. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Swali langu liko nje ya mada. Nauliza baba, kwa nini katika Kwaresma siku ya Jumapili hatufungi? Hajasema ni nani. Japo nafikiri swali hili pia wiki iliyopita
Tulijaribu kulielezea, basi kama linaulizwa sio mbaya hata kulijibu tena.
kuligusia. Ndio.
Mm.
Ndio.
Tuseme kwamba katika kipindi cha Kwaresma, ukisema katika ujumla wake, kusema kinaanza Jumatano ya Majivu hadi ile Alhamisi jioni kabla ya kuanza ile ibada ya Alhamisi Kuu. Hicho ndicho ukisema kwamba ni kipindi cha Kwaresma, utaona kwamba ndani wake hata Jumapili zipo.
Mm.
Na ndio maana tunasema Jumapili ya kwanza Kwaresma, ya pili ya Kwaresma, ya tatu ya Kwaresma, sawa. Lakini ni siku gani za mfungo? Sasa kwenye mfungo Jumapili zinaondolewa kama tulivyosema, kwa sababu ya Jumapili ni tunaazimisha Pasaka ya Bwana, na hiyo siku manake tunaye bwana harusi kati yetu, na huyo bwana harusi ni Yesu.
Mm.
Kwenye Injili ya Mathayo sura ya 9 aya 14 na Injili ya Marko sura ya 2 aya 18, mtakumbuka ile swali ambalo tulikuwa linaulizwa kwamba je, kwa nini wanafunzi wako hawafungi wakati ambapo wanafunzi wa Yohane wanafunga, au wanafunzi wa Mafarisayo wanafunga. Basi Yesu anazidi tena kutukumbusha kwamba kama bwana harusi yuko nanyi, basi hamtafunga, ila wakati mtakapoondolewa mtafunga. Lakini basi tuzidi kuhimiza kwamba kwa kuwa mfungo ni kitu cha kiroho cha ndani, namna mtu ambavyo anavyohamasika kuishi neema ya uongofu hadi kufikia kwenye kuadhimisha Pasaka, akiamua hata hiyo Jumapili kufunga, kwa kweli sio kwamba anatenda dhambi, hatende dhambi, ila pia hata yule ambaye Jumapili asipofunga basi hafanyi kosa la kiliturujia au kosa la kiimani. Isipokuwa tuangalishe kusema kwamba kama mtu anafikiri kwamba Jumapili anaweza kufanya makosa dhambi kwa sababu sio siku ya mfungo, hilo ni kosa kubwa. Siku zote sisi tunapaswa tuishi matakwa ya Mungu, tuishi mambo, tuishi wema tuseme.
Sawa, huyu inasema wakati unazungumzia juu ya matendo ya huruma matendo ya huruma ni pamoja na kuwaombea wafu. Je, ninapopita karibu na makaburi ni sali sala gani?
Hiyo desturi ya kutoa heshima kwa makaburi imeendelea vizuri na kweli ni jambo jema. Kuna sala mbalimbali ambazo zinatumika kuwaombea wafu, lakini hazikatazi hizo sala ambazo tumezizoea kuombea wafu. Kuna watu wanasali Baba Yetu, kuna watu wanasali Salamu Maria, kuna watu wanasali yale maneno ya kusema kwamba raha ya milele uwape Bwana na mwanga wa milele uangazie. Lakini lazima tuongeze kusema pia kwamba kuna hata sala ambazo sisi tunaweza kuzisema za kujitungia, ambazo lakini zinaombea roho za hao ndugu zetu waliotutangulia. Na kila mara sisi tunapowaombea wafu tujue kwamba ni msaada tosha kwetu sisi kujiandaa kwa hilo fumbo la kifo, lakini pia ni msaada kwetu sisi wa kuombewa nao, kwa sababu kuna wafu wengine ambao walishapata kupokelewa mbele ya Mungu. Kwa hiyo kila roho ya mfu inapomfikia Mungu kwa namna endelevu inakuwa ni msaada ya maombezi kwa ajili yetu.
Haya, asante baba. Niendelee na huyu inasema asante sana studio, asante sana baba uliyeko ndani ya studio za Radio Mwangaza FM. Hakika nimejifunza mengi kuhusiana na mafundisho yanayohusiana na kipindi cha Kwaresma. Kuna sehemu nimekuelewa zaidi. Asante sana baba. Yanaitwa mamake Chris, Karen na Clarina kutoka pande za Nala Kibaoni. Asante sana mama Chris, Karen na Clarina. Anasema ni mkazi wa Chihiki George Mbambari. Rosi, jana niliuliza swali. Hivi dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni ipi? Pia kesho anaomba wimbo wa mahangaiko ya kizidi utunzi wake Bernard Mukasa ajume na kwaya gani? Dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu ni ipi? Ikiwa tunasema tuna
Kweli kumbe wasikilizaji wetu wanafuatilia sana mafundisho yetu na hata wana hamu ya kukua katika imani.
imani ndio.
Tukumbuke kwamba safari ya wokovu inayohusu wokovu wa mwanadamu, tuseme muhimili wake, chanzo chake ni Mungu anayetenda ndani mwetu. Na Mungu anatenda kama Mungu Baba tunafahamu, kama Mungu Mwana na kama Mungu Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ndio.
Kumkufuru Mungu Roho Mtakatifu kwa kifupi ni pale ambapo mtu kwa hiari yake anakana kusema kwamba hatahitaji tena msaada wa Roho Mtakatifu katika kuyafahamu hayo makuu ya Mungu na hata katika uongofu wake wa maisha. Basi ikitokea hivyo, basi Yesu ndipo anatuambia kwamba dhambi zingine zote zitaondolewa isipokuwa hiyo ya kumkufuru Roho Mtakatifu, yani kutomruhusu Mungu afanye kazi ndani mwako.
Kumkufuru Roho Mtakatifu.
Na sisi daima tunajua kwamba pasipo Mungu sisi hatuwezi kufanya mambo makubwa. Asante.
Inasema tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Haya.
Mimi swali langu nataka kujua mtu akitoka kushiriki, yani kupokea mwili wa Kristo, anasali sala gani?
Tuseme kwamba kweli wakati wa kukomunika Ekaristi Takatifu ni wakati wa pekee sana, kwa sababu tunasema kwamba, mkumbuke, tunasema kwamba katika kila adhimisho la misa takatifu mwamini anashiriki mambo matatu ya pekee. Jambo la kwanza tunasema anakutana na Yesu katika neno lake, neno linalosomwa na neno ambalo linalofafanuliwa na mtu ambaye amejiandaa vizuri kwa ajili ya ufafanuzi. Lakini zawadi ya pili anayoipata kila mwamini basi ni ile kukutana, kumpokea Yesu wa Ekaristi katika yale maumbo ya mkate na divai, sisi tunampokea Yesu. Na zawadi ya tatu Mwamini anakutana na waamini wenzake ambao anashiriki nao imani moja. Hizo zawadi tatu tunazikosa kila tunapokosa adhimisho la misa takatifu. Sasa kuhusu Ekaristi, kwa kweli tukishampokea Yesu Ekaristi unaye moyoni mwako, kwenye maelekezo ya kanisa ni kwamba hata tungetumia huo muda kwa ajili ya utulivu, tafakari. Hata nyimbo zisiimbwe, tuweze kutafakari vizuri zaidi. Lakini basi kuna desturi hiyo kwenye kanisa kusema kwamba kuna maneno mengine ambayo yalitumika na watakatifu wa kale ambayo yaliwasaidia wao kuboresha ile fursa ya wao baada ya kumpokea Yesu Ekaristi. Basi maneno hayo pia katika desturi ya kanisa yanatumika, yakiwemo ile sala ya Roho ya Kristo initakase, sawa, mtakumbuka sala ya Mtakatifu Inyasi.
Sala ya Mtakatifu Inyasi.
Lakini pia kunaweza hata kuwa na maneno mengine ambayo mtu anaweza kujisalia kimya kimya bila hata kuhusisha watu wengine. Kwa mfano katika maeneo ambayo wamisionari wa damu azizi wamefanya utume, wanaweza kusali hata sala inayoita damu ya Kristo ambayo iliyo chemchemi ya ukombozi wetu. Nasema Baba wa milele, ile sala inaweza kutumika. Kuna mwingine kimya kimya anarudia tu yale maneno ambayo alisema Mtakatifu Toma alipo Toma mtume. Mtakumbuka ile tukio la yeye anaposita kukubali kwamba Yesu mfufuka ametokea, basi siku atakapojaliwa kukutana na Yesu mfufuka anasema yale maneno ya Bwana wangu na Mungu wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Kimya kimya, yale maneno ni mazuri kweli. Hata unapoingia kanisani mbele ya tabernakulo, unapopiga magoti, kimya kimya ukiri, useme Bwana wangu na Mungu wangu.
Na Mungu wangu. Hayo maneno huwa nayapenda sana.
Haya. Nimeondoka na kitu leo na mimi.
Aha, kumbe ulikuwa hujui.
Kwa sijui.
Basi kumbe ningekushirikisha siku nyingi.
Bwana wangu na Mungu wangu, asante.
Na Mungu wangu.
Pamoja na maswali ambayo dada wa Upendo yanaendelea kutumwa huko na pengine alitumwa, hili swali ambalo nakwenda kuuliza ni kwa faida yangu na faida pia anayetusikiliza.
Ndio.
Wakati wa mageuzo pale, mara baada ya mtakatifu, kuna sehemu padre anasema, Bwana kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yanapokuwa natamko haya, kuna wengine waoga napiga ishara ya msalaba, alafu wengine napiga ishara ya msalaba. Usahihi ni upi kwamba muamini anaweza kupiga ishara ya msalaba ama haruhusi kupiga ishara ya msalaba hapa?
Samahani baba, nimekukatiza kidogo. Kifupi natamani niseme tu yafuatayo ama niulize hivi. Tunapoenda katika adhimisho la misa takatifu, ninatakiwa kupiga ishara ya msalaba mara ngapi? Kwa sababu pia sambamba na hilo tunapeleka vipaji, baba anatubariki tuliobeba vipaji. Sisi ambao tuko huku pembeni, baada ya pengine ya baraka hiyo ya wale waliopeleka vipaji, tunanyunyuziwa maji ya baraka na sisi pia tunapiga ishara ya msalaba.
Kuna wengine
Ninapotaka kwenda kukomunika napiga ishara ya msalaba. Nikirudi kabla ya kuanza pengine katika ukimya wangu kama ambavyo umesema, ama kusali ile sala ambayo naweza nikasali ya kumshukuru Mungu kwa kimya, napiga tena ishara ya msalaba. Kipi sahihi? Ishara ya msalaba mara ngapi?
Kwa kweli matumizi ya ishara msalaba kwenye adhimisho la misa takatifu, yale ambayo tuseme kwamba ni bayana yanayoelezewa kiliturujia, ni mwanzo wa ibada tunapofanya ile ishara ya msalaba ya kufungua, kuanza rasmi misa takatifu. Mtakumbuka pia mwisho wa ibada padre anahitimisha adhimisho la misa takatifu kwa kuwabariki watu. Anapobariki basi tunafanya ishara ya
Msalaba.
Msalaba.
msalaba. Lakini alama hiyo hiyo pia inatumika hapo katika huo muda wa mageuzi, sawa? Lakini sio kwamba ile ishara waifanye waamini. Waamini wakati huo inatakiwa wamepiga magoti, wamekaa katika mkao wa kuabudu, kumwabudu Yesu huyu ambaye kwa ile kanuni ya kanisa ambayo padre ataisema, na kwa ishara yake yeye anayepiga, anayeweka ile ishara ya msalaba baada ya kunyosha mikono juu yake kuita uwepo wa Roho Mtakatifu, na anapotoa ile alama anaifanya padre tu, hawataifanya waamini wote. Waamini tumesema wamepiga magoti na wako katika mkao wa kuabudu, sawa?
Ndio.
Lakini katika wakati ule kwa muamini tena kujipigia alama yake ya msalaba ni kitu nyongeza ambayo hata akiacha haibadili kitu.
Kuna swali ambalo mimi huwa najiuliza. Unaenda kanisani, pengine kule yanaendelea mambo mengine. Cha kwanza kuna wale wapiga vinanda. Muda wa mahubiri ndo kaka kanaanza kutafuta funguo ya wimbo wa sadaka.
Ndio.
Lakini pia kuna wale ambao pengine somo linaendelea, yeye ndio muda wake wa kusali rozari ya huruma ya Mungu, ana kijitabu kake pale na rozari yake mkononi, anaendelea kufanya hivyo. Ni sahihi kufanya hivyo wakati wa adhimisho la misa takatifu?
Basi tuseme katika yenyewe sio sahihi kwa mpiga kinanda kuendelea na mazoezi yake wakati mahubiri yanafanyika, au tuseme misa inaendelea alafu mtu anafanya kitu kingine cha ibada moyo. Labda tuseme katika fursa zijazo tuchukue fursa ya kutofautisha hayo mambo mawili, kutofautisha liturujia, adhimisho la kiliturujia na hizo ibada moyo ambazo kwa lugha zingine tunaita devotions au nini au piety, hizo devotion, kwamba devotion zifanyike muda gani na liturujia, adhimisho la kiliturujia lifanyike kwa wakati gani.
Tuseme za pekee sijui.
Tutaeleza muda mwingine, lakini basi kwa haraka haraka tuseme mpiga kinanda kufanya mazoezi yake wakati wa ibada, hiyo hairuhusiwi, na nadhani kama anafanya hivyo basi wale makuhani, mashemasi, wale wanaosimamia mambo maadhimisho matakatifu, basi wawaelekeze hao wapiga vinanda wao vizuri, maandalizi wafanye mapema na sio wakati wa hilo adhimisho. Na hata tumesema kwamba mpiga kinanda hata awe mahiri kiasi gani, ahakikishe kwamba kinanda anachokipiga kiweze kusindikiza yale matendo ya liturujia, sio kuchukua nafasi yake. Kwa hiyo mpiga kinanda anayepiga kinanda kwa sauti kubwa kuliko kuziba hata yale maneno ambayo wanayoyaimba, hilo ni kosa la kiliturujia, na kwa hiyo hata haya mazoezi ambayo yanafanyika ni makosa. Waamini ambao kweli wana sala zao za ibada moyo, za devotion, basi wanashauriwa hizo ibada wazifanye wakati mwingine nje ya adhimisho la misa takatifu, kwa sababu adhimisho la kiliturujia la misa linafanyika tu wakati ule. Baada ya hilo tukio hutapata tena fursa ya kuwa na adhimisho la misa. Kwa hiyo basi ni kwa kifupi ni hivyo.
Haya, kwa sababu ya muda ninaomba nihitimishe na hili moja ili pia tuendelee na ratiba nyingine. Huyu anasema mafua, mapendo, furaha na amani.
Furaha na amani.
Naona kama vile wewe ukupita viwawa.
No, nilikuwa najua pengine ni swali bado tunaendelea kulisoma. Kumbe ni salamu umeanza nayo.
Aya, anasema mimi ninapopita makaburini huwa natamka maneno haya, roho za marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Je, huwa nakosea? Lakini hapo akasema kesho naomba wimbo wa Mwanzi uliopondeka wa Bernard Mukasa, Mama Paula.
Kwa kweli kwa maneno hayo ya sala anayoitoa anapopita sehemu za ambazo wenzetu wamepumzishwa, hana kosa, anafanya vizuri, ila basi tunavyosema kwamba sala yoyote ifanyike kwa moyo na kwa lengo jema. Asante.
Haya.